Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante. E bwana mkazi wa kanda ya kaskazini, na maanisha mikoa ya Arusha, Tanga, Manyara na Kilimanjaro, mko tayari? Kismat Advert Media kwa mwaka 2019 inakuletea mashindano ya Miss Northern Zone hapa mkoani Arusha, na shindano hili linawakutanisha walimbwende mbalimbali kutoka mikoa minne, na maanisha mkoa wa Kilimanjaro, Arusha, Manyara na Tanga.
Manyara na Tanga.
Na sasa basi, katika mashindano hayo watakuwepo wachekeshaji wote maarufu Tanzania, akiwemo Pierre Liquid,
Ni hatari fire. Pierre hatari fire. Tanzania say yeah!
bila kumsahau Charlie wa Arachuga, na maanisha Mr. Beneficial kuwepo,
Atakuwepo. Huyo mimi sasa, baba la baba dingila ipambana pambana ya hela yo.
na wasanii mbalimbali wanaochipukia. Sasa unakosaje?
Unakosaje kwa mfano?
Kwa mfano ni tarehe 27 mwezi wa 7 mwaka 2019 ndani ya Elite Center Club karibu na Uhuru Road mkoani Arusha. Ili kupata tiketi yako na kudhamini mashindano haya, wasiliana na ofisi za Kismat Advert Media kwa namba ya 0752624732. Miss Northern Zone 2019.
Jeshi la Polisi mkoa wa Mwanza kwa kushirikiana na vyombo vingine vya dola, lakini wananchi kwa ujumla, limeendelea na jitihada zake za kuhakikisha kwamba mkoa wa Mwanza unakuwa salama. Tunayo operation ambayo ni endelevu, inaongozwa zaidi na taarifa za kiintelijensia kwa kuwahusisha askari wetu wa intelligence, lakini pia tunawashirikisha makachero kwa kiwango kikubwa na askari wetu wa operation wakiwemo wale wa Crisis Response Team. Tangu mwezi wa tatu mpaka mwezi huu wa tano tumekuwa tunahakikisha kwamba jiji la Mwanza lakini mkoa wa Mwanza kwa ujumla unakuwa salama. Tumekamata watuhumiwa 29 wanaojihusisha na makosa mbalimbali. Wengine walitenda makosa hayo siku za nyuma na wengine walijaribu kutenda makosa hayo kipindi hicho, na wote tunawashikilia na tunaendelea kukamilisha taratibu za kisheria tuhakikishe kwamba wanafikishwa mahakamani. Tarehe 20 mwezi wa tano msako huu uliendelea na tukafanikiwa pia kukamata watuhumiwa wengine watano kwa makosa ya kupatikana na vifaa vya kutengeneza noti bandia. Kama mmegundua kwenye magulio mbalimbali na minada ya ng'ombe, kuna baadhi ya watuhumiwa wanakuwa na noti bandia. Sasa tulifuatilia tuone watu gani wanaojihusisha na kutengeneza hizi noti bandia. Leo tumewakamata na baadhi ya vifaa na baadhi ya makaratasi ambayo baadaye huwa wanatumia baadhi ya chemicals na kutengeneza noti bandia. Hatutaruhusu wafanyabiashara au wafugaji au wakulima ambao wanavuja jasho lao kubwa, alafu baadaye wakija kwenye masoko wanapambana na hili tatizo la noti bandia. Lakini tunayo taarifa nyingine ambayo tarehe 14 mwezi wa tano tulipata taarifa za siri kwamba kuna mtu au watu wametengeneza sakosi bandia, sakosi fake, wakaita hiyo sakosi kwamba ni Infotel CCM. Sakosi hii baada ya kufuatilia nafanikiwa kumkamata askari mmoja wa magereza ambaye sasa hivi baada ya kuwasiliana na jeshi la magereza amekwisha simamishwa kazi. Mtu huyu alijihusisha na kutengeneza sakosi hii feki, akaita jina la Infotel CCM kwa lengo la kuwatapeli watu na kujipatia pesa kwa njia ya udanganyifu. Baada ya kumkamata, tumewasiliana na watu mbalimbali Ambao wametapeliwa pesa zao, wamedanganywa kwamba wangeweza kupata gawio mkubwa, lakini kazi yote hii ni ya kitapeli. Kwa hiyo mtu huyu naye tunamshikilia, tutahakikisha tunawasiliana na ofisi za mwendesha mashtaka ili aweze kupata mashtaka yake na aweze kufikishwa mahakamani. Vitendo hivi vinadhalilisha serikali yetu, na hatuwezi tukakubali watu wakatumia taasisi za kisiasa au taasisi za kiserikali au ofisi za serikali kutapeli watu. Infotel CCM, Infotel CCM ni sakosi fake, ni sakosi ambayo haipo, ni sakosi ambayo haijasajiliwa, imetumiwa na huyu kijana ambaye tayari amekwisha simamishwa kazi na jeshi la magereza kujipatia pesa kwa njia ya udanganyifu. Natoa wito kwa wananchi wa mkoa wa Mwanza, vyombo vingine vya dola vya serikali ambavyo vimekuwa vikitoa ushirikiano mkubwa katika mkoa wetu, kwamba tuendelee kupeana taarifa, taarifa za siri, taarifa za kweli. Sisi tutazifanyia kazi na tutahakikisha wahalifu wote ambao wanajihusisha na makosa ambayo nimeyataja hapo juu tunawakamata kabla hawajatenda vitendo hivi vya kihalifu, au kama wakivitenda hawachukui muda, wanakuwa wamekamatwa na kufikisha mahakamani kwa njia ya udanganyifu. Amekwisha fukuzwa kazi, amekwisha simamishwa kazi, si askari wa magereza. Kwa hiyo watu wote ambao wametapeliwa, wamechukuliwa pesa zao, wajitokeze, waje ili tuendelee kuhakikisha kwamba mashauri haya yanakwenda katika mtiririko wa kisheria na haki zao ziweze kupatikana. Baadhi ya watu wengi zaidi ya 10 wamekwisha fika na tutahakikisha anafikishwa mahakamani. Lakini pia natoa wito kwa watu ambao waliporwa laptop zao kwenye maeneo ya nyumbani au kwenye magari au sehemu mbalimbali. Laptop hizi zimekamatwa, wafike kwenye kituo cha polisi cha Kati, lakini kituo cha polisi cha Ilemela, waje waangalie na waone vitu vyao ambavyo viliibwa. Pamoja na simu mbalimbali kama unavyoona, simu mbalimbali hizi ziliporwa. Ufuatiliaji kwa kutumia vitengo vyetu vya cyber, makachero ambao wanafanya kazi vizuri, askari wa operation wameweza kuhakikisha vitu hivi vinapatikana.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.